It's a song that you did with msanii ambaye ni Damjomba.
Yeah, Damjomba.
When was the last time mliwasiliana na Damjomba ambaye kipindi fulani alipitia mambo magumu sana? Ilikuwaje?
Kwa kweli story ya Damjomba ni story ambayo mpaka wa leo bado naifuatilia sana, na ni kijana ambaye anatoka mtaani Mathare, tulikutana, tunatoka place moja, so tukafanya hiyo song pamoja na tulirekodi zingine nyingi sana ambazo hata hazijaweza kutoka mpaka saa hizi, lakini alikuja akapatwa na changamoto ya depression na ikawa mbaya sana, na wasikilizaji wa Mseto na wafuasi wa Tuva wanajua kwamba mzazi wewe ndio ulimchukua ukampeleka kule Mombasa. So kutoka hapo sijaweza kusikia kwake, sijajua kama ametoka ama hajatoka bado, lakini natumai mahali yuko ana recover.
Okay.
Yeah.
Yuendelea vizuri lakini naamini kwamba atakuwa sawa. Wewe mwenyewe how have you been? Wisdom?
Mimi nimekuwa poa. Nimemiss hii company mazee, lakini nakuwa tu pale nikisikiza. Nimekuwa poa, nimekuwa tu kwa mashughuli za kuhustle. Si unajua maisha vile iko saizi lazima utafute. Lakini sijatoka kwa circles za entertainment. Hustle yangu inazunguka tu hapo kwa industry tu ya entertainment. Yeah, so bado niko kabisa.
Ulitangaza kwamba umeacha muziki na kujitoa kwenye masuala pia ya management ya wasanii. Do you still stand by that kwamba sasa hivi Wisdom, muziki kwa heri?
Unajua hiyo time nilikuwa misquoted. Ni vile nilikuwa na issues kibao sana kwa industry ya gospel na kukakuwa na mambo mengi. Nika feel nahitaji ku take break. So si kusema sitawahi imba. Unajua talent ni kitu umepewa na Mungu. Ni kitu hau struggle kufanya, actually ni passion yangu. So si kusema kwamba sitawahi imba, lakini nilitake a break of which bado sijawahi rudi. Lakini muziki nimekuwa na record, yani nina ngoma nyingi tuna record tu. Nikiamka nikipata idea na record tu. So the right time ikikam tutarudi tu.
Gospel, secular.
Hiyo siwezi sema kwa sasa.
So ulipotoka kwenye industry ulikuwa msanii wa gospel.
Yeah.
Ni sawa kusema kwamba uli backslide?
Unajua muziki pekee ni occupation. Unaona? Salvation yangu na muziki wangu ni vitu mbili tofauti, kwa sababu si kuokoka ili niwe naimba.
Aha.
Unaelewa? Uimbaji ulinipata kama najuana na Mungu wangu. Kwa hivyo relationship yangu na Mungu wangu haijawahi badilika. Yes, naweza kubali kuna mahali ni mimi huteleza na naomba msamaha kama binadamu mwingine kwa Mungu, lakini kimziki hiyo siwezi zungumzia kwamba nitarudi nikiwa gospel ama nikiwa secular, of which mi najua hata nikaimba nini nita make sure tu, yani ever naimba my real life, vitu ambazo mimi napitia, vitu ambazo watu wanapitia.
Aha. Aha. Aha.
Yani nita make sure naelimisha jamii na naimba ngoma ambayo mtoto anaweza sikiliza akiwa na mzazi wake.
Aha. Aha.
Yeah.
The last time ulikuwa na trend, unajua Wisdom, kama kuna mtu ambaye, kuna msanii Kenya amekuwa akitrend almost every week. Yaani ulipatia mitandao break. You are trending every day. The last time ilikuwa issue na mapenzi. Wakati tunatoka hapa, kiongozi wetu hapa wa Radio Citizen, Jeridah, alikutamkia kitu kimoja.
Yeah.
Naomba urudie.
Aliniambia hey, mzazi unaanika leo. Hey, Jeridah leo tumekutana, hatujaonana siku nyingi. Yeah, ameniambia kwamba alininyamazia after aliona mapenzi ananikimbiza sana, akaamua kwanza ya nitulie alafu ndio tutaongea.
Aha. Yes, it's true. Kuna wakati ulikuwa umetatizika sana kimapenzi.
It's too much. Eh?
Mara ulikuwa na Mylee, mara kuna dada fulani yule ambaye ulikuwa naye alikuwa anaitwa nani yule ambaye siku hizi naona na mchumba mwingine.
Ana jina hivi.
Yeah.
Dorea.
Thank you.
Eh.
Chukua. Ehe. Sasa tuanze na Mylee. The last time ukitrend ilikuwa ni issue yako wewe na Mylee, mara mpo pamoja, mara mpo pamoja, mara mmesinguana. What's the situation? Na juzi pia umetangaza, umeweka post hapo kusema kwamba mapenzi nini.
Basi, imenoga. Eh.
Naweza sema leo nilikuwa nimekaa mkuojiwa.
Hapana, kabla uanze kufanya ile passion yako nyingine, set the record straight.
Yaani nachofanyia wenzangu ndo nafanyiwa na Tuva.
Ndio hiyo.
Mylee ni dem ambaye kwa kweli kwa mademu wote wenye nishai kuwa nao kwa maisha yangu ndio demu ambaye ni Yani tushaikuwa na urafiki sana. Unaelewa ule urafiki, yani mmezoeana na msee, msee ni gang gang, una get ule msee mkikorofishana in 5 minutes mshaambiana pole, imepita, yani ananielewa sana. So ni msee ambaye natamani sana akuwe kwa life yangu saa hizi.
So you guys are back together?
No, we are just talking, but we are not like back together, but we talk.
Whom are you seeing?
Ah, hamna.
But ulitangaza mapenzi juzi.
Hamna, mimi nasubiria Mylee arudi.
Alienda wapi?
Si aliendelea na maisha yake mzazi, sasa mambo yalifanyika, lakini yeye ndio dem ambaye nimekuambia ananielewa, yani ni rafiki yangu.
You're waiting.
Okay. Ulikuwa close sana na